Walinzi mliowateua kwa kigango cha Vangimembe, walinzi wale mlioteuliwa toka jana au juzi, mlioandaliwa wote msogee hapa.
Wote.
Basi naomba, maanake unakuwa na walinzi wawili kama mnavyoona wale kule. Wale kazi yao wao ni kulinda msalaba, kuhakikisha msalaba unabaki salama muda wote. Muda wote msalaba unabaki salama. Lakini hawa hapa hawa wao nadhani kwa sababu tuliwapa maelekezo jana, naomba watoe maelekezo hapa namna ya nyinyi mtakapofanya pia. Ni muombe kiongozi wa halmashauri wa kigango cha Vangimembe, kabla ya kukabidhiana ukague kwanza msalaba. Utakapouona na maana ndio itakuwa hivyo uwepo hata kesho tunapokabidhi msalaba.
Uangalie kama umevunjika, alafu basi hiyo sanamu kama imekaa mahala pake.
Imekaa mahali pake.
Umesema tu uko salama.
Tupo salama.
Basi salama hivyo muda wote. Sio kesho mimi nije nikabidhi kwa niaba ya parokia ionekane upo tofauti. Kwa hiyo tujitahidi kuulinda uwe salama. Sawa jamani, lakini tutaendelea kuchota baraka. Na kama hivi tunavyokabidhiana sasa hizi, kabla pengine hatujakabidhi, mimi niseme kwamba muendelee kuchota baraka, muendelee kuwa wavumilivu, kwamba kuanzia sasa mtakesha nao. Kwanza sasa hivi tukitoka hapa, baba paroko ataendesha pale semina kadri alivyojipanga. Kama kuna viongozi wengine pengine makatekista na watu wengine ambao wataendelea kutoa semina pale siku zima, lakini mtakesha nao usiku pia, mtaendelea na semina na mashangilio mengine. Basi mtaendelea kuchota baraka, kila mmoja mwenye shida yake pale. Huyu ni mkombozi wetu, amekuja kumaliza shida zote. Kwa hiyo tumkabidhi, sawa? Tukabidhi shida zetu zote pale, tutapata muda. Maanake kama mpaka asubuhi mtashindwa kupata muda wa kupiga goti na kuongea shida yako bwana. Huyu atamaliza, sawa? Kwa hiyo amefika wa kumaliza matatizo. Lakini kikubwa, ili kusudi mmalize vizuri, ni vizuri mkatulia pale kanisani msikilize semina ya baba paroko. Ana semina nzuri, Roho Mtakatifu anamuongoza. Kwa hiyo nitaomba muwe watulivu na mualike na wengine mfike kwa wingi. Sasa